Tumeshinda wana wa Mungu. Natumaini huko mlipo mmeitikia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tumeshinda.
Kwa damu ya Yesu.
Mungu ametupa neema tena. Leo ni siku nyingine Bwana aliyoifanya kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Somo letu la leo linaitwa tangu tumboni mwa mama. Kuna mambo mazuri na mabaya ambayo yalianzia tangu tumboni mwa mama. Leo unaweza ukawa unaishi hivyo unavyoishi, lakini hayo maisha yanakupa picha, huenda hilo jambo lilianzia tangu tumboni mwa mama. Hebu tusome kitabu cha
Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 15. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake.
Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake. Hapa tunamuona Paulo anaelezea jinsi yeye alivyotengwa na Mungu kwa ajili ya wito wa kumtumikia Mungu kama mtume. Kwa hiyo utumishi wa Paulo ulianza tangu tumboni, yani alishatengwa kwa ajili ya kazi ya utumishi wa kumtumikia Yesu. Kwa hiyo hii inatupa picha, kumbe kuna watu leo unaowaona wanavyoishi katika ulimwengu, Mungu aliwatenga kwa kusudi maalum. Mwingine ametengwa kwa kusudi kuwa mfanyabiashara, mwingine ametengwa kwa kusudi kuwa mwalimu, mwingine ametengwa kwa kusudi kuwa mwanajeshi, mwingine ametengwa kwa kusudi la kuwa rais. Haiji tu ikatokea hivi, bali Mungu huwatenga watu tangu tumboni. Hebu tusome na Yeremia sura ya kwanza ule mstari wa 4 mpaka mstari wa 10.
Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua.
Unaona hapa Mungu anamwambia Yeremia, kabla ya kukuumba katika tumbo nilikujua. Kwa hiyo wao wote hawa unaowaona, sisi unayetuona wote tuliopo hapa mbele yako pamoja na wewe unayetutazama, kabla ya kuwepo duniani Mungu alitujua. Kabla ya kuwepo kwenye matumbo ya mama zetu Mungu alitujua.
Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa.
Kabla ya kutoka tumboni, huyu sasa Yeremia Mungu anamzungumzia. Kabla ya kutoka kwenye tumbo la mama yake Mungu akamtakasa.
Na nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
Na nimemkuweka kuwa nabii wa mataifa. Endelea.
Ndipo niliposema, a Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto.
Ndiyo.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kwa kila neno nitakalokuamuru.
Ndiyo.
Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akaonyesha mkono wake, akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa.
Mungu anamwambia sasa Yeremia, alimtenga tangu tumboni mwa mama yake. Alafu anaanza kueleza ametengwa kwa kusudi gani? Ametengwa kwa kusudi la kuwa nabii wa mataifa. Manake Yeremia amekuja duniani ili awe nabii wa mataifa. Kwa hiyo inawezekana na wewe umekuja duniani ili uwe mtu fulani. Hakuna mtu aliozaliwa tu ametokea tu duniani hivi bila kuwa na assignment au kuwa na kusudi la Mungu au kusudi la jambo fulani katika hii dunia. Lazima kila mtu unayemwona wewe ana kusudi fulani hapa duniani. Sasa kulitimiza au kulifanya au kutokulifanya ile kusudi, hilo ni jambo jingine ambalo tunaweza tukalizungumzia mbele, lakini kwa sasa kwanza fahamu ya kwamba kila mtu unayemwona duniani ana kusudi la Mungu ndani yake. Amekuja kuyafanya mapenzi ya Mungu, amekuja kuyafanya yale Mungu aliyokusudia kuumbwa kuletwa duniani. Kwa hiyo Yeremia tunapata kumuona kama vile Paulo alivyosema, Mungu alinitenga tangu tumboni kwa ajili ya utume aliokuwa nao. Na tunamwona mtu wa pili Yeremia, Mungu amemtenga tangu tumboni kwa kusudi la kumfanya kuwa nabii wa mataifa. Endelea pale.
Biblia inasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Sasa Mungu anaeleza yale ambayo sasa ameyakusudia kwa Yeremia kuyafanya, ili asitoke nje ya kusudi ya yale Mungu aliyokusudia, kwa sababu Mungu anaweza akakuumba akakutenga tangu tumboni mwa mamako kwa kusudi la jambo fulani, lakini walimwengu au wanadamu ambao wao wana kazi kama ile ya shetani, sawa sana Yohana ile sura ya 10 mstari wa 10, wao wana kazi ya kuua. Mungu anaweka karama, wao wanaua karama. Mungu anaweka kipawa, wao wanaua kipawa. Mungu anaweka huduma, wao wanaua huduma. Mungu anaweka huyu mtu kuwa rais, wao wanazima ile nyota. Wachawi, washirikina, waganga wana uwezo wa kutambua kabla mimba ikiwa tumboni, wana uwezo wa kujua huyu ni nani anayezaliwa. Wanachokifanya, wanaweza kukufanya wewe ukaanza kukataliwa tangu tumboni. Tangu siku unazaliwa, mamako ameshika mimba, baba anakukataa. Kwa hiyo anakuja duniani mtoto ambaye ana roho ya kukataliwa tangu tumboni kwa mama yake. Basi anapokuwa ataanza kuona anakataliwa, akienda kwenye biashara anakataliwa, akienda kufanya kazi kwenye sehemu fulani, anayefanya nao kazi ana kibali, wanamkataa. Kwenye mahusiano, yeye ni mtu wa kukataliwa kila siku. Anaanza mahusiano hayafiki mwisho, anakataliwa, anakataliwa. Lakini shida hii ya kukataliwa haijaanza kukataliwa sasa hivi alipokuwa mtu mzima. Hii shida inaanza tangu tumboni. Ni watu wengi sana, hata mimi kwa hiki kipindi ambacho namtumikia Mungu nimeona mtu anakataliwa au mtu ana kibali leo, lakini sosi ukimuuliza kuhusu baba yake na mama yake, utakuta baba yake na mama yake walitengana, au baba alimkataa, alikataa mimba. Nataka nikwambie, inawezekana wewe dada huko hapo na wewe ni mjamzito, au inawezekana ulikuwa na mtoto alikataliwa. Ni ishara mbaya sana ukianza kuona mimba inakataliwa. Mwanaume akampa mwanamke mimba afa akaikataa, ile shida inakuwepo kuanzia kwa mtoto mpaka kule, inaanza shida kwa mama mpaka kule kwa mtoto. Maanake yule mtoto atakuwa ameshapewa roho ya kukataliwa. Hawezi kukubaliwa kwa sababu tangu tumboni mimba ilipotungwa tu alipokelewa na neno la kukataliwa. Inawezekana hata na wewe shida unazopitia au changamoto unayopitia yote ilianza tangu tumboni kwa mamako. Ezo ulikubaliwa tangu tumboni au ezo ulikataliwa tangu tumboni. Na pia inawezekana tu sio kukataliwa tangu tumboni, lakini wachawi wakajua mtoto huyu atazaliwa atakuwa nabii, mtoto huyu atazaliwa atakuwa mfanyabiashara, mtoto huyu atazaliwa atakuwa mwanasiasa. Wanachokifanya, wanaanza kuleta vita kule tumboni. Hebu tusome Yohana sura ya 10 mstari wa 10, usikilize maandiko matakatifu pale anaposema kuhusiana na kazi ya shetani, ambayo ukiona kazi ya shetani ndio hiyo hiyo kazi ambayo wanafanya watendakazi wake ni wachawi, waganga na washirikina na wapigao bao na watazamae ramli, wote ni kazi moja ya shetani.
Yohana sura ya 10 mstari wa 10.
Ndio.
Biblia inasema, mwivi haji ili aibe,
Mwizi haji ili aibe,
na kuchinja na kuharibu.
Anachinja, anaharibu.
Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Kwa hiyo huyo mwizi anakuja ili achinje, ili aharibu, ili auwe. Ndio hilo kusudi alilonalo mchawi. Kwa hiyo wachawi wanapoona mtu tangu kule tumboni kwa mama yake, wanaona huyu mtoto nyota yake, huyu atazaliwa nabii. Mama anaanza kupata ujauzito, anapitia changamoto kwenye ujauzito wake, anapitia misukosuko kwenye ujauzito wake. Na ukitaka kumuona mtu mwenye kitu kikubwa cha Mungu ndani yake, au mtu mwenye kusudi kubwa la kitaifa au la kimataifa au katika familia, ukianza kuona mtu ujauzito wake ulikuwa na changamoto, maanake hii vita inaanza tangu tumboni. Ukishika ujauzito wewe mwanamke au mdada unayenitazama, alafu katika ujauzito ukaona kila siku mara kupungukiwa damu, mara magonjwa, mara shida zile ambazo zinajirudia na ni shida kubwa, sio za kawaida, mara mtoto achezi, mara mtoto haonekani, mara nini, ujue yule anayezaliwa ana kusudi kubwa la Mungu katika level ya kitaifa au level ya kimataifa au katika kanisa la Kristo. Ufalme wa giza huwezi kufurahia kuona kinachozaliwa kitakuja kuusumbua ufalme wa giza. Wanaanza mashambulizi kabla hajazaliwa. Kwa hiyo ukianza kuona ishara hizo, kwanza umepata mtoto mjauzito, huyo mwanaume alikupa mimba amekataa. Hiyo ni ishara mbaya. Kama amekataa, manake sio shida wewe na yeye, sio shida mwanamke na mwanaume, shida ipo kwa kile kitoto kilichopo tumboni. Kina kitu kikubwa ambacho kinafanya vita iingie kwenye maisha yake. Embu tusome kitabu cha Mathayo mtakatifu ile sura ya 2 ule mstari wa kwanza hadi wa pili.
Biblia inasema, Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ndio.
Kwa maana naliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Amen. Sasa unaona hii kitu hapa. Yesu shida imekuja kutokea alipozaliwa pap. Ishara inaonekana juu. Wanayeona sio watakatifu, wanaona ni wachawi, wasoma nyota wale. Mamajusi walikuwa ni wasoma nyota wa zama zile, walikuwa na elimu ya nyota. Hiyo elimu ya nyota ambayo pia Mungu aliikataza. Kwa hiyo walikuwa wana elimu ya nyota. Ile elimu ya nyota walikuwa nayo ikaonesha huyu aliyezaliwa ana kitu tofauti na hao wengine, basi twendeni kwa huyo tukamuone. Nikwambie kitu mwana wa Mungu, nani wa kwanza anayekuja kumuona mtoto wako? Yesu alienda kuonewa na mamajusi. Ama mamajusi walikuwa ni washirikina tu. Wanakwenda kumuona na anaenda sio mikono mitupu, wanakwenda na manemane na uvumba, wanampelekea kama sehemu ya heshima kwa yule mfalme aliyezaliwa, kwa sababu wao walijua ni mfalme amezaliwa. Sasa wewe vita imeanza tumboni, ukapata mtoto. Ulipopata mtoto, wanayekuja kumuona wa kwanza ni wale wachawi walioanza kumfanyia vita tangu tumboni. Maana nini kinatokea? Wanapata uhalali wa kuendelea kumshambulia kwa sababu alianza tangu tumboni. Sasa leo amekuja. Sasa tulianza vita rohoni wakati mtoto hajadhihirika mwilini. Sasa na leo tumekuja kuendeleza ile vita. Yesu anazaliwa tu, tunaona mamajusi wanakuwa wa kwanza kwenda kumuona. Tutatamani wangekuwa wa kwanza makuhani kwenda kumuona yule mtoto, lakini walienda kumwangalia, walikuwa ni mamajusi, na wao walikwenda kwa kusudi la kwenda kumpelekea sadaka, manemane na uvumba. Na kulikuwa kuna maana kwa nini wapeleke manemane na kwa nini wapeleke uvumba. Kuna maana, lakini leo sio somo la kupeleka la uvumba na manemane, lakini Mungu akitupa neema, wewe mtazamaji na msikilizaji utapata neema ya kuja kujifunza kwa nini wale watu walimpelekea zawadi Yesu ya uvumba na manemane. Kwa nini hakupeleka kitu kingine? Kwa nini hakupeleka mifugo? Kwa nini walipeleka uvumba, manemane? Hebu tuangalie yule mgonjwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 8. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 8.
Matendo ya Mitume 14 mstari wa 8. Na huko Listra palikuwa na mtu mmoja dhaifu wa miguu, kiwete tangu tumboni mwa mamaye.
Tangu tumboni?
ambaye Hajaenda kabisa.
Tangu tumboni Unaona huyo sasa, tangu tumboni kwa mama yake alikuwa mgonjwa.
mwa mamaye.
Amezaliwa mgonjwa. Kwa hiyo kuna matatizo mengine hayaanzi ukubwani, yanaanza tangu tumboni kwa mama. Unamwona yeye amekuwa mgonjwa, lakini ugonjwa wake umeanzia tangu tumboni kwa mama. Tumuone Yakobo na Esau, kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 23. Mwanzo sura ya 25 mstari wa 23.
Biblia inasema, kitabu cha Mwanzo sura ya 25 mstari wa 23. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako.
Ndio. Unaona hawa ndugu Esau na Yakobo, Mungu anaambia kwanza huyu mama alikuwa mjamzito, na katika ujauzito wake alikuwa anaona vita tangu tumboni. Akaambiwa na Mungu, hii vita ni kwa sababu hawa watu tangu tumboni wamefarakana. Nikwambie mwana wa Mungu, unaweza kuona ndugu yako lakini mmefarakana tangu tumboni. Ni mapacha lakini mmefarakana tangu tumboni. Hawa watu walikuwa Esau na Yakobo ni mapacha, lakini tangu tumboni wamefarakana. Huyu mkubwa atatawaliwa na mdogo. Anakuja kuona vita na kuja baba yao Isaka wakati anataka wabariki. Isaka aziache baraka kabla hajafa. Biblia inasema taa ya Isaka ilikuwa inazima, maana alikuwa anazeeka. Akataka asife na ule mbaraka wake. Yaani asife na ile nafasi kama baba kubariki uzao wake. Akataka abariki uzao wake. Sasa wakati wa baba kutaka kubariki uzao, kanuni mzaliwa wa kwanza ndo anatakiwa abarikiwe. Kanuni. Sasa mzaliwa wa kwanza atakuwa abarikiwe, naye atakuwa andae chakula ili kile chakula atakapokula afanye kitu ambaye baba yake anakipenda, ili yule baba yake Isaka atakapokula kile chakula atoe baraka kwa huyu aliyomtengenezea kile chakula. Mama anajua hii siri tangu tumboni. Mungu amemwambia kwamba hapa mataifa mawili yanapigana, Esau na Yakobo ni mataifa mawili yanapigana. Sasa mama akaambiwa huyu mdogo atamtawala mkubwa. Hii siri mama aliitunza moyoni mwake, hakumwambia mume wake Isaka. Kwa hiyo alipoona msimu wa kubariki umefika, akabidi aichukue ile siri amwambie mtoto wake Yakobo, mtoto wa pili kuzaliwa, amwambie bwana, baba yako anataka kufa, nenda ukawinde, mtengenezee baba yako chakula, ale chakula kitamu, kisha akubariki anachokipenda. Tunaona yule mzee akafanya vile.
Akambariki mtoto wa pili, ambaye huyu mtoto alitengwa tangu tumboni. Alishaambiwa tangu tumboni atamtawala mdogo, atamtawala mkubwa tangu tumboni, na ikaja ikadhihirika kweli. Akaja akabarikiwa yeye mtoto wa pili, alafu ile mtoto wa pili Yakobo, ndipo anatokea mataifa 10, yanatokea makabila 12 ya Israeli, ambayo huyu Yakobo akaja akaitwa Israeli. Alipoitwa Israeli ndipo tukapata akapata watoto 12. Wale watoto 12 ndipo yakatokea mataifa makabila 12 yaliyopo Israeli. Akabarikiwa yule mzaliwa wa pili. Nikwambie mwana wa Mungu, inawezekana na wewe ndugu yako unaingia kila siku ni mgogoro na ndugu yako wa damu na hujui ni kwa nini. Yawezekana vita ilianza tangu tumboni na kwa kusudi tu jema. Unaona kusudi la Yakobo na Esau, walitengwa na Mungu akagombana, yani wako tangu tumboni wanagombana, walitengwa, lakini kwa kusudi gani? Ili abarikiwe Yakobo, alafu yazaliwe mataifa 12, iwe taifa teule la Mungu Israeli. Kwa hiyo unaona kuna utengano mwingine Mungu anauleta kwa kusudi fulani. Tangu tumboni amemtenganisha Yakobo na Esau. Warumi sura ya 9 mstari wa 13. Kitabu cha Warumi sura ya 9 mstari wa 13 nisomee.
Biblia inasema
Warumi 9:13. Ndio.
Warumi sura ya 9 mstari wa 13. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia.
Ndio. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, lakini Esau nimemchukia. Kwa hiyo kumbe Mungu alishamchukia Esau kabla ya kuzaliwa. Sio, na Esau alikuwa ni mtu mwema, lakini Mungu alimchukia tangu tumboni. Na hii ndio inashangaza, kazi ya Mungu zinashangaza, ndio maana Mungu hawezi kuzoeleka. Hebu angalia, huyu mtu Esau alikuwa mtu mwema. Kwanza alikuwa ni mwindaji, mtu mwema kabisa Esau, hana dhambi yote, ilikuwa mtu mwema. Alafu huyu Yakobo alikuwa kwanza ni mtu sio mtu mwema, hata jina lake yenyewe lilikuwa si zuri Yakobo. Kwa sababu gani jina lilikuwa sio zuri? Wakati malaika amemtokea anataka mbariki, alimwambia kwanza abadilishe jina ndio ambariki. Kwa hiyo maana yake jina lenyewe Yakobo lilikuwa lina maana mbaya, ndio maana akaitwa Israeli. Yakobo jina lilibadilika akaitwa Israeli. Kwa hiyo taifa la Israeli limetokana na mtu anaitwa Yakobo. Sasa huyu Mungu ndo amempenda, lakini yule mtu ambaye mzuri na mwema Mungu amemwacha. Unajua Mungu anaweza ukamwona mtu mtaani au unayefanya naye biashara, unayefanya naye kazi, au rafiki yako, ndugu yako, ukamwona kama hafai kwa sababu ya mambo fulani fulani, wewe ukahesabu haki ndani yako, lakini Mungu akakuchukia wewe, akampenda yule ndugu yako ambaye wewe unamwona hafai. Ndio mfano wa Mungu anamchukia Esau mtu mwema, anampenda Yakobo. Embu tuangalie, embu rudia hapo 9 Warumi 13.
Warumi sura ya 9 mstari wa 13. Kama ilivyoandikwa, nimempenda Yakobo, bali Esau nimemchukia.
Ndio.
Tuseme nini basi? Kuna udhalimu kwa Mungu? Hasha.
Amen. Tuseme nini? Kuna udhalimu kwa Mungu? Kwa sababu Mungu ndo mwamuzi wa kila kitu. Mungu yeye ndo mpangaji na mwanzilishi wa kila kitu. Pasipo yeye hakuna chochote. Yeye kama amemchukia Esau, amempenda Yakobo, si tuseme nini juu yake? Tunapokea kila kitu kwa shukurani, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu kufanya hiko kitu. Kwa hiyo kuna watu wametengwa leo tangia tumboni mwa mama zao, watu kwa ajili ya vita, wanaingia kwenye vita na ndugu zao. Hebu mwangalie mtu anaitwa huyu nani, anaitwa Yusufu. Yusufu ametengwa tangu tumboni kwa mama yake hadi kuwa waziri mkuu. Lakini huyu Yusufu aliyotengwa, vita imeanza na yeye, imekuja kusababisha ingie kwenye vita yeye na ndugu zake. Lakini vita na ndugu zake ilikuwa ni vita yenye kuleta utukufu wa Mungu. Unaweza ukaingia vita na ndugu yako wa damu, lakini mbele kuna utukufu wa Mungu. Mungu akaruhusu muingie msimu wa vita na dada yako kwa ajili ya kusudi jema la Mungu. Asingeingia Yusufu vita na ndugu zake, Yusufu asingefika kwenye hatima Mungu aliyomkusudia. Sio kila vita unayogombana na mtu itaishia kwenye ubaya. Kuna vita nyingine zinaenda kuleta utukufu. Ana ndugu zake kabisa wanataka wamuue. Mmoja akasema hapana, tusimuue, tumtupe tu huku. Mwingine akasema tumuuze, mpaka amekuja kufika ndugu wa damu anamuuza mwenzao. Ndugu wa damu anataka kumuua mwenzao. Lakini ilikuwa ni safari ya kuendea kuni hatma au kuni kusudi Mungu alilolikusudia la Yusufu tangu tumboni mwa mama yake. Mungu alikusudia tangu tumboni mwa mama yake Yusufu aje kuwa baraka katika ile familia. Lakini akapitia misukosuko, akapitia magumu, lakini yale magumu hayamaanishi ya kwamba asingefikia kwenye hatima yake. Kuna magumu yanakuja kwenye maisha yako, lakini yana utukufu wa Mungu.
Sio kila magumu unayoyapitia yatakuishia na ugumu. Kuna wema wa Mungu uko pale. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Hem, nisomee.
Biblia inasema Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
Shukuruni kwa kila jambo, sio kwa mema tu. Ayubu akamwambia mke wake anasema mkufuru Mungu, mkufuru Mungu ili utoke kwenye haya magonjwa, mkufuru Mungu ili utoke kwenye haya magonjwa unayopitia mpaka unashindwa kujikuna, unatumia kitu kujikuna mwili wako ili usahau utoke yale. Akamwambia si mkufuru Mungu ili utoke katika hii adhia ulionayo. Na hakika hata na wewe kuna hali unapitia moyoni unajihisi kumwacha Mungu tu, vile ni kumkufuru Mungu, vile ni kumtukana Mungu. Sasa huyu anaambiwa mtukane Mungu, akamjibu Ayubu mke wake, tupate yaliyo mema tu kutoka kwa Bwana. Kumbe hata kuna magumu, kuna mengine yanaonekana mabaya, lakini yanatoka kwa Mungu kwa kusudi jema. Sasa nini niseme, wana wa Mungu? Kuna watu wametengwa na Mungu tangu tumboni. Luka sura ya 1 mstari wa 35.
Biblia inasema Luka 1 mstari wa 35. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujilia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu.
Mwana wa Mungu. Umeona sasa hapa tena inaonyeshwa Yesu mwenyewe kabla kuwepo kwa Mariamu alitengwa tangu tumboni kwa kusudi la kuleta ukombozi duniani. Alikuwa ni Mungu aliyevaa wanadamu, alitengwa kwa kusudi maalum duniani la kuja kufanya ukombozi duniani. Mwana wa Mungu, kuna mahali umeona ya kwamba shida ilianzia tumboni kwa mamako. Hizo ilikataliwa. Hizo hata ya magonjwa unayoyaona yalianzia tumboni, vita ilianza tumboni. Magonjwa mengine anaweza akaja kwa kusudi la kudhoofisha ile karama au ile spidi, au anadhoofisha wewe usizae wale watoto Mungu aliokusudia kuwazaa, usizae watumishi Mungu aliokusudia kuwazaa. Anakuletea vita ya kutokupata uzao, vita ya kutokupata watoto, au unapata watoto lakini unaingia kwenye misukosuko, hali ngumu za maisha, hali ngumu za afya yako. Mungu anakusudi. Wale watoto ndo wana vita. Vita imeanza tangu tumboni, vita watoto wako. Nini cha kufanya kama wewe umegundua ya kwamba vita yako ilianzia tangu tumboni mwa mama yako? Kwanza, ya kupasa umwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ya kupasa umwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hauwezi kutoka hapo bila kumwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ukimwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakuwa kiumbe kipya, utazaliwa, utakuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita. Maanake utatoka kule kwenye ile vita iliyokuanzia tangu tumboni, na Mungu wa mbinguni atakupigania na kukusaidia. Na kingine, uombe Mungu akupe neema kushinda. Uombe Mungu akupe neema kushinda ili utoke katika hizo nyakati ngumu ambazo vita yake ilianzia tangu tumboni. Kumwamini Yesu ili uzaliwe, sio tena kuzaliwa kwa asili ya Adamu. Ukishaokoka unazaliwa kwa neno la Mungu. Ukizaliwa kwa neno la Mungu, Biblia inasema Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4, kila kilichozaliwa na Mungu kimezaliwa kushinda ulimwengu. Na kitabu cha Ufunuo 12:11, nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wa vinywa vyao. Kwa hiyo hapo tunaona ushindi mtu anaupata kama atakuwa amempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Ni Yesu pekee anaweza kukusaidia utoke kwenye wakati mgumu, kwenye hiyo vita iliyoanzia tangu tumboni. Na kama we ni mama na mjamzito au ni dada mjamzito, ombea ujauzito wako, ombea ujauzito wako, Mungu akusaidie lile kusudi alilokusudia kwa watoto wako, Mungu wa mbinguni akupiganie. Na hata sasa we mzazi, hata kama watoto wameshakuwa kubwa, bado una nafasi ya kuombea watoto wako. Siku moja Yesu wakati anaelekea msalabani, alipokuwa anaelekea msalabani akakutana njiani na kina mama. Wala kina mama anamlilia Yesu. Lakini Yesu anashangaa, kina mama ananililia mimi. Hawatakiwi kunililia mimi, hiki mimi ndo nimekuja kukiishi na kukifanya. Wanatakiwa wawalilie watoto wao, kwa sababu mimi naenda kujitoa kwa ajili ya watoto wao, ili watoto wao waniamini mimi. Sasa wazazi sasa hivi wanaweza wakalilia ili watoto wao waje kuniamini mimi kuwa Bwana Mwokozi wa maisha. Hiko ndio Yesu alikuwa anakimaanisha. Tusome Luka sura 23 mstari wa 28. Mama, Una nafasi ya kumuomba Mungu sasa hivi kwa ajili ya watoto wako, ili lile Mungu alilowatenga watoto wako alitimize. Ikiwa watoto wako wamezaliwa na vipawa, watoto wako wamezaliwa na karama, watoto wako wamezaliwa kwa wafanyabiashara, wamezaliwa kwa wacheza mpira, amezaliwa kwa mwalimu, amezaliwa kwa mwanasiasa, amezaliwa kwa rubani, amezaliwa kwa rais, amezaliwa kwa mtu fulani. Sasa hivi ndio wakati wa kumwombea mtoto wako kabla hujafa au kabla hujalala katika Bwana. Hem, tusomee Luka 23:28.
Luka 23:28 Biblia inasema, Yesu akawageukia akasema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu.
Ndio. Msinililie mimi, Bali lilieni nafsi zenu na watoto wenu.
Kwa maana tazama, siku zitakuja watakaposema, heri waliotasa na matumbo yasiyozaa na maziwa yasiyonyonyesha.
Ndio. Amen. Kwa hiyo unaona hapo Yesu anatoa maelekezo, yupo kwenye mateso, lakini hataki watu wamlilie yeye, kwa sababu yeye ndo kaja kutimiza kusudi la kufa na kufufuka ili atukomboe. Sasa hawa wanalilia, lakini anasema msinilie mimi, sababu mimi naenda kutimiza kusudi. Walilieni watoto wenu ambao kama hawataniamini mimi wataenda kuzimu. Kama hawataniamini mimi hawatakuwa na uzima wa milele. Kama hawataniamini mimi hawatakuwa huru, watakuwa gizani, hawataijua kweli. Kama hawataniamini mimi kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wataishi kwa mateso sana katika ulimwengu huu. Kwa hiyo Yesu akawa anaambia hivyo. Yawezekana na wewe ni dada haushiki mimba. Ujue sio kusudi la kushika mimba miaka 4 kwenye ndoa huna mimba, miaka 5 kwenye ndoa, miaka 6, 10 haushiki mimba. Shida, una watoto Mungu anawakusudia, lakini shetani anazuia tumbo lako ili watoto wao wasije duniani. Na mimi ninakuombea Mungu akukumbuke, Mungu akupe uzao, watoto wa kike na wa kiume, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa hivi kama uko hapo na wewe ni mama, wewe ni mama una uzao wako, au wewe ni dada unatarajia kuwa na watoto, utatarajia kuwa na watoto, ninaomba sasa hivi unaweza hapo kama unaangalia hiyo clip yako, unaweza kwa imani ukaweka mkono wako kifuani na mimi nikatamka neno na hilo neno likaleta matunda kwenye maisha yako, kwa sababu imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho. Kama unaamini, weka mkono kifuani wakati unaangalia clip hii na ufumbe macho, na mimi ninatamka maneno na naamini Mungu atafanya jambo. Ikiwa wewe umetafuta mtoto muda mrefu, au ikiwa wewe una uzao lakini uzao wako hauna matunda, weka mkono kifuani nipate kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninamwombea mwanao huyu ambaye ameamini, ameweka mkono kifuani na ameamini ya kwamba leo kuna neno ambalo linaenda kubadilisha maisha yake na linakwenda kumtoa katika hiyo hali. Baba, tumbo lolote lililofungwa, ninaomba kuanzia sasa lifunguliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba uzao wake ukawe uzao wenye matunda mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Watoto wake hawataharibikiwa, watoto wake watafanikiwa, na kila walitendalo watoto wao litazaa matunda mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Imekuwa kwako kwa jina la Yesu. Amen.